Faiza Ally anasema msikariri maisha, single mothers sio ulemavu. Hii ni baada ya shabiki yake kumwachia comment fulani tata kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kama kawaida, Faiza ni mtu wa tit for tat. Yani ukinichukiza na kuchukiza tunachukiana, tit for tat. Stress for what? Njoni tupati. Kwani shilingi ngapi? We! So Faiza bana, yeye alikuwa amepost picha zake yuko zake beach, na kama unavyojua mavazi ya beach, watu wanajiacha kidogo, upepo uingie mpaka mwilini, sijui unanielewa lakini. So yeah, kwenye zile posti zake ambazo alikuwa na post, kuna mtu anaitwa Abu Madesigner, yeye akaja kucomment akaandika, haya ndo matokeo ya usingle mother, na ukichunguza vizuri huyo mama hana mume, alishamvuruga. Sasa anashindwa kuhimili upwiru. I don't know upwiru ni nini. Anasema hasira na njaa anamalizia kwa watoto. Faiza si akaona bana, akasema we usinitanie wewe. Nini? Ati nini? Namalizia kwa watoto? Wait and see. So ame capture ile caption, I mean ile comment, and then akaja kuandika very stupid comment. Anasema kama hujui watoto wengi wanaofanya vizuri duniani au wanawake wengi successful ni singles, jinga kabisa wewe. Mimi ni single mother na mapenzi ya ajabu juu ya watoto wangu, na sio wao tu, na wapenda baba zao kishenzi, yani ile mbaya, simply because I love my kids. Hamna neno linaloweza kutosheleza jinsi ninavyowapenda watoto wangu na baba zao. Anasema I work so hard to see their happy faces happy. Nawalea kwa heshima na busara na makini sana, tena na unyenyekevu uliojaa mapenzi makubwa mno. Again, watoto wangu na wa single mothers wana maisha mazuri. Anasema wana maisha mazuri kushinda wengine. Nasema kushinda wengi wa kwenye hao daddies and mommies too. Mpaka wakati mwingine wanatutamania na wao, hata kama si, anasema hata kama si wanawake tu na wanaume zao, mara nyingine huwa wananiuliza unawezaje? Tuacheni single mothers, msikariri maisha. Single mothers sio ulemavu kabisa, wala sio sababu ya mtoto kutokuwa na maisha mazuri, wala mama kuwa na stress. Stress zikogo tu, uwe single au married. Hii haina mahusiano na usingle mother. Mtuache, msikariri. Wengine tuko single mpaka tumezoea. Hata bwana akiniambia nilale mpaka asubuhi siwezi, bora nijisaidie nisepe. Akacheka anasema I used to be single and free. Kamaliza hivyo kumkemea huyu alokiandika hicho alichokiandika. Wengine nimeona comments za watu tofauti tofauti. Wengine wanasema kwa kweli bongo mwanamke akiolewa anajiona ana bahati, wakati wengine wanaolewa hata matumizi hawapewi. Ifike mahala wabongo waelewe kuolewa sio big deal, na wasiolewe tu, bora wachelewe, lakini upate mtu sahihi. Sasa unaolewa nini? Chakula wewe ununue, ada ulipe wewe, kodi ya nyumba ulipe wewe, and you are very proud to call yourself mke wa mtu. Mke wa mtu my foot. Kamaliza hivyo. Anyways, una comment yoyote, just drop your comment there. Mimi ni Sarafina Jerry. Bye bye.